Bado tukiwa kwenye iftari ya miaka 17 ya kampuni ya Silent Ocean toka ilipoanzishwa, nimekutana pia na baadhi ya ndugu zangu hapa, ni wasanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni watu wa karibu sana na mmoja wa mmiliki wa hii kampuni. Ndugu zangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Salama.
Salama.
Wewe ni mmoja wa watu wanakuonaga karibu sana kwenye mambo ya Salah ambaye ni mmiliki na hii kampuni umeisikia na kuifahamu kwa muda kidogo. Kwa miaka yao 17 una ipi ya kuizungumzia?
Kwanza niwapongeze, miaka 17 si michache, lakini pia naamini kazi inayofanywa na Silent Ocean ni kazi kubwa na ni ngumu pia, kwa sababu ni utoaji huduma na wafanyabiashara wengi wadogo wadogo na wakubwa wamekuwa wakiitegemea kama kiunganishi kutoka taifa moja na taifa jingine na mizigo kufika kwa wakati na kila kitu. Kwa hiyo niwapongeze na niwatie moyo, wanafanya kazi kubwa sana, wamerahisisha biashara kuliko ilivyo kawaida. Kwa hiyo waendelee katika kasi ambayo wanafanya, na waendelee katika ubora ambao wanafanya, lakini pia mshikamano ambao wako nao na wateja na wadau wa Silent Ocean uendelee kuwa mkubwa, kwa sababu ndivyo inavyopaswa kuwa.
Sawa, uliwahi kuagiza mzigo kwao hata wote?
Yeah, imetokea mara kadhaa na hata imetokea pia watu wangu wa karibu kuwaunganisha. Yeah.
Sawa, mimi nimevalishwa na Perfect kanzu. Wewe umevalishwa na nani kanzu bana?
Of course ni hao hao Perfect Kanzu. Yeah, na almost asilimia kubwa ya kanzu ambazo niko nazo huwa napata pale, kwa sababu unajua ni kanzu wanashona. Kwa hiyo mimi napenda kitu kikae kilifit. Kwa hiyo huwa naenda pale kwa sababu ni watu ambao na kanzu unaoitaka, kitambaa, jinsi ninavyotaka darizi ziwe, wanaweza kufanya. Yeah.
Safi sana.
Wa alaikum salam.
Uko salama? Umependeza sana kanzu. Nani kwenye kanzu?
Bwana, hii ni Perfect Kanzu bwana.
Perfect kama perfect. Hata mimi bana nimevalishwa na Perfect kama unavyoniona.
Nadhani unajua anachokifanya.
Una kazi nzuri. Una ukaribu na mmiliki wa Silent pamoja na jamaa zake wote ambao wako Silent. Ni kampuni ambayo umeisikia kwa muda mrefu na wewe ni mtu ambaye ushafanya biashara za China na hapa. Unaweza kuizungumzia vipi ikiwa ni miaka 17 sasa?
Kwanza kabisa naweza nikasema ni kampuni ambayo imefanya vizuri kwa muda mrefu sana.
Kutoka China kuja kuleta mzigo Tanzania itakuwa ni rahisi kabisa. Na ukiangalia ule urahisi wa siku ambazo unapewa, vipi unaweza kutrack mzigo wako, kiukweli mi pongezi nazidi kuipa na naamini mabadiliko mengi na makubwa yatazidi kufanyika juu ya Silent Ocean.
Kiukweli inabidi tuiunge mkono kwa njia moja au nyingine, kwa sababu inachangia kwenye pato la nchi, lakini kutoa na opportunities za ajira kwa vijana na vitu kama hivyo. Kwa big shout out kwa the owner himself.
Yuko Pierre. Pierre, kwanza nani leo amekuvalisha kanzu bwana?
Hii ni Silent Ocean bwana, ndio imenivalisha hii kanzu. Yeah.
Kupitia Kanzu Perfect.
Yeah, hawa ni simba wa bahari ndio wamefanya mambo yote haya.
Unaizungumziaje? Ni mmoja wa watu ambao umepata shavu ama umepata namna kuwa balozi, pia unafanya nao kazi, maisha yanaenda.
Yaani mimi mwenyewe namshukuru Mungu pia kwa hilo, pia nawashukuru pia Silent Ocean kwa kuniona na kuniwezesha kuwa hapa na kuwa katika kampuni yao. Kwa hiyo mambo sasa hivi yanaenda vizuri, namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Sawa, ila umeenjoy iftari?
Sana sana sana.
Miaka 17 ya Silent Ocean. Una lipi la kuzungumza?
Miaka 17 Silent Ocean, na nikiunganisha na Bongo Flava naiona itakuwa mbali zaidi katika miaka mingine 17 ijayo. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu nimekuwa nikimsikiliza mara kwa mara, amana nimekuwa nikisikia jingo ya Silent Ocean kwenye ngoma za wasanii wa muziki wa kizazi kipya, kiwemo Sumali pamoja na MWANA FA, na nimekuwa nikisikia hilo neno Silent Ocean kwa miaka kadhaa, umeona, Na kuisikia Silent Ocean maana kwa mara ya kwanza nimeisikia humo katika hizo ngoma zao wanakuwa wakimention, si ndio? Maana yake ni kwamba Silent Ocean na Bongo Flava ni dam dam. Sasa imagine sasa hivi miaka 17, je, miaka 17 ijayo maana yake ni kwamba Bongo Flava pia itakuwa mbali. Silent Ocean kusikika katika ngoma za wasanii kuna maana fulani kubwa na nzito, maana yake kwamba ni mdau mkubwa sana wa Bongo Flava, na hapo namaanisha the CEO mwenyewe wa Silent Ocean, owner Mr. Salah, umeona. Na Miaka 17 Bongo Flava, tunaona kuna matangazo pale, umeona yana play kwenye screen, naona wasanii wa Bongo Flava umeona wanapita pale, kitu ambacho yani unaona kabisa ni Bongo Flava inahitaji hiyo kampuni za corporates ziweze kuwaamini, na zikiwaamini maana yake kwamba kutakuwa kuna uwekezaji.
Silent Ocean ndo kampuni namba moja ya usafirishaji, na kimsingi nafikiri kinachoibeba Silent Ocean ni kujijenga katika misingi ya kufahamu mahangaiko ya wapambanaji. Imekuwa inajiweka kwenye nafasi ya kukua na watu inaofanya nao biashara. Yaani sio tu kwamba wewe unasafirisha mizigo kwetu, sisi tunachukua hela yako kukusafirishia mizigo, lakini inawasaidia kufanya biashara hiyo iwe rahisi na kuhakikisha biashara zao kama zilivyokuwa miaka 17 iliyopita, basi na zenyewe zimepanuka maybe mara 17 zaidi ikifika mwaka 2021, ambacho ni kitu kizuri sana kwa sababu watu hawataki tu wafanye biashara na wewe moja kwa moja, lakini waone kama kampuni yako inakuwa na watu unaofanya nao biashara unaweka katika mazingira ya kukua, hiyo inawapa imani na wewe kwamba wewe ni mwenzao. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio sifa moja kubwa ya Silent Ocean, na ni matumaini yangu hawataiacha nyuma kadri wanavyoendelea kukua.
Kukusaidia mfanyabiashara hata ule wa hali ya chini kuweza kutimiza ndoto zako. Na hii ndo kampuni ambayo pekee unaweza ukiwa hujawahi kwenda hata China, lakini ukaagiza mzigo wako kama ni China au Dubai, haujawahi hata kufika, kwa sababu mwingine hana mtaji wa kuenda China, lakini labda na mzigo wake anaweza kuagiza. Hawa watahakikisha mzigo unakufikia mpaka Bongo. Na unaweza kuagiza pia kwa kutumia app. Kwa hiyo unaweza kutrack ule mzigo wako ukajua saizi umefika wapi, umefika wapi, mpaka unaingia message inaingia nda bwana, mzigo umefika. Kwa hiyo wanajaribu kufanya vitu kisasa. Kwa hiyo hicho ndo cha muhimu zaidi, kwa sababu leo ni siku yao na hayo ndo mazuri mengi walioyafanya.
Mimi ni balozi wa Silent Ocean na tunafanya kazi kwa muda mrefu sasa, na kusema kweli leo ni siku ya kipekee, miaka 17 sio kitu kidogo. Nafurahi kuwa part ya hiyo safari.
Sawa, kuna lolote unaweza kumueleza Mtanzania ambalo uliliona na likakusurprise kutoka Silent ukasema da, kumbe waja? Kuna lolote ambalo uliliona Silent likakufurahisha sana na unatamani kuambia Watanzania?
Mimi nafikiri kitu kizuri ambacho nakipenda kuhusiana na Silent ni namna ambavyo wana engage na wateja wao, kwa sababu unajua ni mara chache sana unapata kampuni ambayo iko na mteja kuanzia muda wa manunuzi mpaka muda ambao mzigo wake unafika, na mpaka anapokuwa sokoni pia anaenda kuulizwa unaendeleaje na biashara na vitu kama hivyo.
Okay, sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.